Hi, karibu katika Marafiki Station, sehemu ambayo inakupa updates muhimu zote ambazo unatakiwa kuzifahamu, news zote ambazo exclusive unatakiwa kuzifahamu. Basi Marafiki Station, cha kufanya wewe ni usubscribe, ulike na ucomment, ila pia unaweza ukashare na watu wengine pia waweze kujifunza vitu ambavyo tunajifunza sisi, ili tuende wote kwa usawa. Nataka nikupe taarifa ya kwamba kwa wewe unayetegemea YouTube au unafanya YouTube content creators wa YouTube, kuna mabadiliko kidogo YouTube wameyatoa tarehe ya leo, tarehe 3, kuanzia tarehe 3 hii wametoa mabadiliko au wametoa tahadhari ya mabadiliko ambayo watakayoyafanya ili yasiharibu maudhui ya watu, ili yasiharibu malengo ya watu. Kuanzia tarehe 15 wanatarajia kufanya mabadiliko kama ifuatavyo. Video zote ambazo tunatengeneza short clips ambazo tunaziposti kwa sisi YouTube content, tunafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa shorts ambazo zina allow wewe kutumia wimbo wowote wa mtu yeyote without copyright stick. Kwa hiyo sasa kuanzia tarehe 15 wanafanya mabadiliko, shorts zote zitakuwa ni una uwezo wa kurekodi shorts kupitia ile YouTube kutumia wimbo wowote, ila isizidi dakika 1. Ila pia shorts zitakuwa zinaruhusiwa kutumia mpaka dakika 3. Kwa hiyo unaweza ka create shorts ambayo itatembea ndani ya dakika 3 na ikahesabika kama shorts, ila pia una uwezo wa kuifanya hiyo hiyo ikawa video, ukaiposti kama video. Kwa hiyo utakuwa ni option ya wewe, unataka utengeneze shorts ya dakika 3, unataka utengeneze shorts ya dakika 2, unataka utengeneze shorts ya sekunde 15. So advantage inakuja sehemu moja ya kwamba so utakavyotengeneza shorts ya dakika 0 hadi sekunde 60 au sekunde 48, hii shorts itakuruhusu wewe uweze kutumia nyimbo yoyote bila ile nyimbo kuondolewa au bila copyright stick. Kwa hiyo hiyo itakuwa advantage kwako. Ila pia utakapotengeneza shorts ambayo ina dakika 3, ina dakika 2, ukatumia nyimbo ya mtu au nyimbo ya msanii fulani, ile nyimbo mwenye nyimbo ame claim, so ana uwezo wa kuiondoa ile nyimbo kwenye ile video yako na ikawa video ambayo iko kimya. Ila kwamba faida atakayopata kwamba ile nyimbo ikiondolewa hautopata copyright stick, so itakuwa imeondolewa tu nyimbo, itakuwa video yako iko mute. Kwa hiyo video itakuwa haina sauti, so mtu hawezi kuangalia video ambayo haina sauti, itakuwa haimshawishi sana. So hivyo basi ni vema kama unatumia shorts ya dakika 3 au dakika 2, fanya hiyo shorts kwa sauti za kwako, au kama ni nyimbo ya kwako itakuwa ni better zaidi kuliko ukaiweka then nyimbo ikaondolewa, mwenye nyimbo akawa hahitaji hiyo nyimbo itumike. Hivyo ni bora sasa ukatumia shorts fupi ambazo unaweza kutumia nyimbo yoyote. Advantage ya kutengeneza shorts ndefu ni moja ya kwamba una uwezo wa kutengeneza video ambayo mtu akaielewa content yako unamaanisha nini mpaka pale utakapoishia, ila pia una uwezo wa kufanya shorts ya nyimbo ya kwako afu then ile nyimbo ikaenda viral, kwa sababu unapotengeneza shorts zinakuwa mostly zinakuwa recommended. Ikiwa recommended, manake tayari ile shorts au video uliyotengeneza itakuwa appeared kwa sehemu nyingi zaidi ya asilimia kubwa kwa watu hata wasio subscribe channel yako. Hivyo basi wataweza kuona yale maudhui ambayo umeyaweka au wataweza kuona ile video ambayo umeiweka. Hivyo basi advantage ya shorts ni hiyo. Ila pia hiyo video ya dakika 3 au shorts ya dakika 3 ukihitaji kuiposti kama video, pia una uwezo wa kuiposti kama video. In case kwamba umeitengeneza ile video iko kwenye mfumo wa vertical, una uwezo wa kuiposti ikawa kama video ya shorts, lakini kama umetengeneza iko horizontal, that's why itakuwa ni video ya kama video za kawaida, itahesabika kama video ya kawaida. Na ukija kwenye upande wa mapato, upande wa mapato shorts itakuingizia asilimia chache, ila ikiwa imehesabika kama video itakuingizia asilimia kubwa ya mapato. Kwa hiyo ukipendelea kuweka video kama video, manake zinaingiza income kubwa, na ikiwa ni shorts inaingiza asilimia ndogo, kwa sababu wao ndo wanai promote au wao ndo wanakuwa wanaipush zaidi hiyo shorts iweze kusogea zaidi, au wao wanatengeneza mazingira ya kuiboost hiyo video ya kwako iweze kusogea zaidi au iweze kuonekana na watu wengi zaidi. Hivyo basi asilimia ya wewe ya kuingiza mapato inakuwa inapungua. That's why.